Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikupongeze kwa ajili ya afya ulio nayo pamoja na uhai ambao unao. Hii inamaanisha kwamba Mungu bado anakusudi na wewe. Mungu bado anakusudi na wewe, na ndio maana mpaka sasa uko na uzima na afya ambayo unayo. Tulikuwa hatujaonekana hewani muda mrefu kutokana na changamoto baadhi baadhi katika channel yetu hii ya Calvary Injili TV, lakini siku ya leo tumekuja tena hewani kwa ajili ya kuletea kipindi hiki tena. Na mara ya mwisho tulikuwa na somo nasema kwamba jinsi gani unaweza ukashinda dhambi, jinsi gani unaweza ukashinda dhambi, na tukaangalia vitu baadhi baadhi. Moja ya vitu tumeangalia ukasema kwamba ili uweze kushinda dhambi lazima ujae nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini tukasema kwamba lazima uwe msomaji wa neno la Mungu. Lakini pia tukasema kwamba lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulikuwa tunaonekana live muda mwingi kwa sababu ya changamoto za pale pale, lakini Mungu ametupa tena neema siku ya leo kuwepo hapa katika channel hii ya Calvary Injili TV. Nikupongeze wewe ambaye ulikuwa unafuatilia, lakini pia na kusupport katika kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Usichoke katika kufanya hivyo kwa sababu utatoka mahali pengine kwenda mahali pengine, na kwa kufanya hivyo na wewe unahubiri injili mtandaoni. Haleluya! Usitumie bando lako vibaya kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo sio havifai, kwa ajili ya kuhubiri vitu ambavyo havifai, bali tumia bando lako, tumia simu yako kwa ajili ya kumweneza Yesu na kumtangaza Yesu huko na huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikukaribishe tena katika kipindi chetu hichi cha Injili Mtandaoni. Tunakutanaga hapa kila wiki, lakini huwa wiki za nyuma tulikuwa changamoto kidogo, ndio maana hatuja kuwepo hewani, lakini Mungu ametupa neema tena ya kuwepo mahali hapa. So tutakuwa na somo zuri tena siku ya leo na tutajifunza mambo mengi sana. Haleluya. Endelea kutufuatilia, lakini pia endelea kushare na kucomment, subscribe katika channel hii, account hii, ili watu wengi zaidi wapate kufuatilia haya mahubiri ya ambayo watabadilisha maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla ya yote tuanze kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho ametupa, na baada ya hapo tunaenda katika somo letu zuri linasema wito wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wa kimungu. Basi nitaomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa ajili ya neema na kibali chako ambacho Bwana umetupa siku ya leo kukutanika mahali hapa. Ni kwa neema yako na ni kwa nguvu zako tu Yesu Kristo, wala si kwa nguvu zetu, wala si kwa uweza wetu, e Bwana Yesu, bali ni kwa ajili ya neema na utukufu wako e Bwana Yesu Kristo. Utukufu na heshima ni zako e Mfalme wa wafalme. Pokea heshima, pokea uweza, mamlaka ni zako e Bwana Yesu Kristo. Uinuliwe sana na utukuzwe Mungu wetu. Nimeomba ni katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kuelewa kile ambacho unakwenda kusema nasi siku ya leo. Wasaidie msikilizaji na anayetazama kwa akaelewe kile ambacho anakusema siku ya leo, na zaidi ya yote kampe moyo wa kuendelea kufuatilia hivi vipindi na shauku ya kuendelea kutangaza injili kwa kushare, kucomment, kulike na kusubscribe. Pokea utukufu na heshima e Bwana, nimeomba ni katika jina la Yesu. Amen. Basi nimeshamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi, na nadhani tunalo somo zuri sana, somo zuri sana siku ya leo, ambalo somo letu tunasema wito wa kimungu, wito wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia vitu vinne. Wito wa kimungu, tuna vitu vinne, tutaangalia vitu vinne wiki hii na tutaangalia kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo tutaendelea kutufuatilia tunapoenda kuendelea na somo hili, tutaendelea kutufuatilia. Viko vitu vizuri sana. Na nataka lengo la somo letu ni kila mtu atambue wito ambao Mungu amemuitia. Kila mtu ambaye unamuona katika dunia, unayemuona amezaliwa, hata ikiwa ni leo, hata ikiwa ni jana, lipo kusudi ambalo Mungu alimfanya amlete duniani. Kwa hiyo Mungu haumbi mtu kwa bahati mbaya, lakini pia hamleti mtu duniani kwa bahati mbaya. Kila unayemuona duniani analo kusudi la Mungu ambalo amelibeba. So tutaangalia kwa habari ya wito wa kimungu, wito wa kimungu. Naposema wito wa kimungu, Na nataka ujue kwamba kuna mito mingine sio ya kimungu, au kuna watu wengine huwa wanajiita wenyewe, lakini pia kuna watu wengine huwa wanaitwa na watu. Lakini kuna wito wa kimungu. Kuna wito wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tutaangalia kwa habari ya wito wa kimungu katika wiki hii. Wito wa kimungu. Utajuaje wito wa kimungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nianze kusema kwamba Mungu anaweza kutumia kila mtu. Mungu anaweza kutumia kila mtu. Anaweza kutumia mtu yeyote, lakini Mungu hawezi kuita kila mtu. Haleluya. Mungu anaweza kutumia kila mtu. Kila mtu, lakini Mungu hawezi kuita kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni utaratibu wa kimungu kwamba anaweza kutumia hata mtu kahaba. Alimtumia Rahabu kahaba. Haleluya. Anaweza kutumia hata mtu mwizi. Haleluya. Anaweza kutumia hata mtu mzinzi. Mungu anaweza kutumia mtu yeyote. Lakini kwenye ishu ya kuita mtu, yani maalum, anamuita mtu maalum, ni ishu ya kumpa nafasi, ishu ya kumpa ofisi. Mungu huwa haiti kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaweza kutumia kila mtu, lakini Mungu hawezi kuita kila mtu. Na ndio maana kwenye madhabahu fulani unaweza kuona kuna kiongozi au kuhani. Mungu amemuita huyo kuhani, si ndivyo? Lakini kuna wengine wako chini yake hao. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anaweza akatumia yeyote kanisani, lakini aliyemuita ni mmoja tu, kuhani wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila sehemu na kila kanisa na kila madhabahu ina kiongozi. Kwa hivyo sasa Mungu anatumia kiongozi. Huyu ndio dira ya hawa wote. Kwa hao wengine anawatumia, lakini hajawaita kwenye nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii tutambue tunachokisema, lazima tuangalie vitu hivi vinavyothibitisha wito wa kimungu, tuviangalie hivi vitu. Sasa tuangalie kitu cha kwanza na pointi ya kwanza. Kwa tuangalie kwanza wito wa kimungu unakuwaje? Kwenye kitabu kile cha Yeremia 1 kuanzia mstari wa 5. Yeremia 1 kuanzia mstari wa 5. Yeremia 1 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia 1. Anasema kwanza, anaanza, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona vitu vingapi? Kitu cha kwanza, Mungu anamjua mtumishi wake kabla hata hajamweka tumboni. Kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza katika wito, Mungu anakujua kabla hajakuweka tumboni. Mungu anafanyaje? Anakujua kabla hajaweka tumboni. Na anapoweka tumboni amekutenga tayari, amekutakasa, manake amekutenga kwamba huyu ni mtumishi wangu. Na baada ya kuweka tumboni na kuzaliwa anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema Mungu hawezi kutumia kila, Mungu anaweza kutumia kila mtu, lakini Mungu hawezi kuita kila mtu. So nifuatishe katika hivi vitu ambavyo tunaweza kuangalia. Kitu cha kwanza ambayo kuna vitu vingapi? Kuna vitu vinne ili kutambua wito wa kimungu. Kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza ambacho inabidi tutambue, kila mtu aliyeitwa na Mungu, mwenye wito wa kimungu, wito wa kimungu unaambatana na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito wa kimungu unaambatana na maelekezo. Wito wa kimungu unaambatana na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo tunaangalia katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10 na ile Yeremia 1:13 na Kutoka 1:13. Tuangalie kwanza hii Yeremia 1 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pale kwenye sura ya 5 kwanza, angalia pale anasema hivi. Anamwambia katika 7 anasema, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, Nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamuita Yeremia. Mungu anamuita Yeremia. Haleluya. Anataka kumpa nafasi fulani. Anamwambia, tazama leo nimekuweka juu ya mataifa. Amemuita juu ya nini? Awe nabii wa mataifa. Lakini hamweki tu juu ya mataifa. Anamuita, lakini pia anampa maelekezo kwamba nimekuita kwa sababu gani. Mtumishi wa Mungu, Mungu anapomuita huwa anampa maelekezo. Haleluya. Huwa anampa nini? Maelekezo. Jinsi ya kufanya, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuenda katika wito uliomuitia, kwamba kwenye nafasi niliyokuitia lazima ufanye moja, mbili, tatu. Kila mtumishi aliyeitwa na Mungu, huo wito unaambatana na maelekezo. So ni hatari kanisa la leo, kuna hatari kubwa. Kwa sababu gani? Watu wanataka kumwelekeza mtumishi. Hawataki kuelekezwa na mtumishi, wakati mtumishi aliyeitwa kwenye nafasi hiyo yuko na maelekezo ya Mungu. Yuko na nini? Na maelekezo ya Mungu. Wao wanataka kumwelekeza sasa. Hapana, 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 sio mchungaji. Wale mchungaji aliyeitwa na Mungu kuna maelekezo Mungu anampa. So watu wa zama hizi wanakuwa wapinzani, wakipinga makuhani, wakipinga wachungaji, wakipinga viongozi. Kwa sababu gani? Hawajui kila kiongozi Mungu aliyemchagua kwenye madhabahu fulani kuna maelekezo amempa. Na ndio maana sio kila mchungaji kwenye kanisa lake madhabahu Mungu alimuita anaenda sawa na kanisa fulani. Kila mchungaji anapewa maelekezo. Na ndio maana kila mchungaji kwenye kanisa lake hata kama ndio AGT nini, lazima pale chini atakuwa na kaneno anakaweka pale, ambayo ni maono ambayo Mungu amemwambia akafanya. Mungu anamwita Yeremia, anamwambia nimekuweka juu ya mataifa. Ndiyo, nimekuweka. Lakini ili ufanye nini? Anampa kazi kama sita pale. Za kubomoa, kuvunja, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu anampa maelekezo ya kufanya. Kila nafasi Mungu aliyompa mtumishi wake kuna maelekezo anampa. Haleluya. Na wito unaanzia kwenye wokovu. Unapookoka mara ya kwanza, umetoka kwenye nguvu za giza, kwenye ufalme wa giza, unaingia kwa Yesu, anakuita kuja kanisani, unakuwa umeingia kwenye ufalme wake. Kuna vitu hautaki kufanya. Unapewa maelekezo jinsi ya kuenenda, jinsi ya kwenda. Kwa hiyo kila wito unapoitwa kwenye nafasi fulani, kuna maelekezo ambayo Mungu anakupa. So ukimuona mchungaji, ukimuona mwinjilisti, ukimuona mtumishi ameitwa na Mungu, ujue kuna kitu Mungu amemwelekeza. Haleluya. Wakati Mungu anamuita Musa, Mungu anamuita Musa wakati ameona kile kijiti kinawaka moto, akasema nitageuka niyaone haya maajabu au nione huu muujiza. Alipogeuka akasikia sauti katikati ya kijiti cha moto. Anambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali ulipo ni mahali patakatifu. Unaona? Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Musa akageuka ili asimuone Mungu, akaficha uso wake, asimuone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hapo Mungu anamwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu Israeli, nami nimeshuka nipate kuwakomboa, nami nimeshuka nipate kuwaokoa, maana nimesikia kilio chao, nimesikia kilio chao, nami nitakutuma Misri uende ukawakomboe watu wangu, ukawaokoe watu wangu. Musa anamwambia Mungu, mimi naendaje Misri watu niamini?
Sijui kusema, sijui kufanya, nikienda wataniambia niua, nitawaambia nini? Maana Musa alikuwa anahitaji Mungu amwelekeze. Mungu akaanza kumwelekeza Musa jinsi ya kufanya. Haleluya. Akaanza kumwelekeza kwamba hata mtakapotoka kule mtaabudu Mungu katika mlima huu. Anamwelekeza, anampa maelekezo. Musa, moja ya kitu ambacho alikuwa na kimasta na alikuwa na uzoefu nacho, watu wote walikuwa wajui njia ya kwenda Kanaani, lakini Musa alikuwa na maelekezo ya Mungu jinsi ya kwenda Kanaani. Maelekezo yote anayo, kwamba mtapitia njia hii, mtapigana na maelekezo hayo Musa alikuwa nayo yote. So mtumishi wa Mungu, Mungu anapomuita huwa anapewa maelekezo jinsi ya kufanya. So usipingane na mtumishi wa Mungu anachokisema, kwa sababu ana maelekezo. Wewe huna maelekezo. Hauna maelekezo. Yeye mtumishi aliyekuwa hapo ana maelekezo. Washirika wa zama hizi wamekuwa ni washirika ambao wanapingana na wachungaji wao, wanapingana na makuhani, wanapingana na watumishi wa Mungu kwa sababu hawana uelewa kwamba mtumishi aliyeitwa na Mungu kuna mahali Mungu amemwelekeza. Mtumishi anajua hatima ya kanisa hilo, amepewa na maono ya Mungu kwamba kanisa hili ukubwa wake ni huu, kanisa hili takiwa muende hivi, mkae hivi. Apewa maono na Mungu. Hauruhusiwi kupingana na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yote unayemwona mbele yako amesimama kama mchungaji, kama kuhani, ana maelekezo yote ya Mungu. Ukienda kinyume naye, haujamkataa yeye, umemkataa Mungu. Wakati fulani wana wa Israeli wakakataa, wakasema wanao, wakakataa Samueli, wakamwambia wanao hawatendi haki madhabahuni. Huyu Samueli akaomba kwa Mungu, kama wale watoto wanasema ikiwezekana utufanyie mfalme kama mataifa wengine. Wakati huyu Samueli ameenda kuomba kwa Mungu, Mungu anamuelekeza, anamwambia hao watu hawajakukataa wewe, wamekataa mimi. Ukimkataa mtumishi wa Mungu, ukikataa maelekezo ya mtumishi wa Mungu, maanake ni kwamba umekataa maelekezo ya Mungu. So mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu. Ni mwakilishi wa Mungu. Ili uzione nguvu za Mungu kwenye madhabahu uliopo, lazima umheshimu kwanza mpaka mafuta wa hiyo madhabahu, ili upate uzima, upate uponyaji, ili upate kuona nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu, lazima uheshimu mafuta, lazima utii kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuambia. Kama hautatii hayo maelekezo ya mtumishi wa Mungu, umekataa maelekezo ya Mungu. Watu wengi zama hizi hawaoni Mungu maisha yao. Kazi zao zimekuwa na laana. Kila anachokifanya hakifanikiwi kwa sababu amekiuka maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi anakuelekeza tufunge masaa 12. Wewe uko mtaani unabugia tu vitu kwa sababu ya kuoni. Haleluya. Haujui kwa nini kakwambia ufunge. Anakuambia ili ufanikiwe mtolee Mungu sadaka. Wewe unasema mchungaji anataka sadaka, anataka hela. Anakuelekeza kwamba ili ufanikiwe toa, na anasema maelekezo ya Mungu. Wewe unasema hapana, mchungaji bila hivi. Ukiwa mpinzani wa mtumishi wa Mungu, una roho ya Kora ndani yako. Roho ya Kora ndani yako. Huyu Kora alikuwa ni mmoja wa watu wa Israeli. Wakati Mungu ametuma Musa kama maelekezo yote kwenda kuwakomboa Israeli, alikuwa mpinzani sana. Mpinzani sana wa Musa mpaka njiani. Yeye ndiye akawashawishi watu, Musa kaja kuwaua huku kwenye bahari ya Shamu, angalia sasa mkuja kuangamia huku. Anadanganya watu. Wakati huo Musa ana maelekezo yote ya Mungu jinsi ya kufanya kitu. Musa ameenda mlimani siku 40. Ameenda mlimani siku 40. Amekaa kule huku chini, huko chini. Ule nani anasema, Kora anasema Musa kawatelekeza hapa, amewadanganya kaja kuwatelekeza hapa, kawatupa. Huyo Musa na Mungu wake kawatelekeza hapa. Tengenezeni ndama, atawasaidia ndama. Turudi wapi? Misri. Wakatengeneza ndama.
Wa dhahabu waabudu. Nani? Wakati Musa amerudi na amri ya kwanza inasema, Mungu amemwelekeza Musa, amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiabudu miungu mingine ila mimi. Hapo anakuta watu wale wale hata kwa chini wanaabudu sanamu. Musa akaghadhibika, zile mbao akazipiga kwenye ndama, akavunjika, akapata hasira. Alafu akasema, Kora akamwambia, hapana, wewe Musa ni muongo, hatukuamini, hatukuamini. Musa akasema sitaki kubishana. Wanaotaka maelekezo ya Mungu aje huku, wanaokataa maelekezo ya Mungu wabaki huko. Watu wengine wakamkimbilia Musa, wale kama Mungu wakamkimbilia Musa, wale ambao hawataki wakabaki kule. Ardhi ikafunuka kwa meza. Kuna watu maisha yenu yamemezwa, kazi zenu zimemezwa, mafanikio hamyaoni kwa sababu tu hamtaki maelekezo ya Mungu ambayo kama mtumishi wake hamyataki. Mnataka muenende mnataka nyinyi, sio hamtaka Mungu. Mtumishi akisema ukweli kuhusu dhambi zenu mnamchukia, mnampinga, mnamkataa, mnataka mbembelezwe. Wakati mtumishi wa Mungu ana maelekezo. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka ubarikiwe, heshimu maelekezo ya mtumishi wa Mungu aliyeko pale. Yeye ndio mwakilishi wa Mungu pale. Kwa mfano, Samia au mtuma makamu wa rais sehemu, maana yake yule makamu wa rais anamwakilisha nani? Samia. Ukimpinga makamu wa rais, maana yake umempinga rais. Ndivyo ilivyo. Mtumishi wa Mungu ni mwakilishi wa Mungu, na ndio maana haujawahi kusema kamuona Mungu kwenye kiti. Unamkuta mtumishi na kuhani wa Mungu kakaa pale. Yeye una shida yako ndio anamuuliza Mungu kwa ajili ya shida. So yeye ndio mwakilishi wa Mungu hapo duniani. Kama umsikilizi, umemkataa Mungu, hautaki kumtaki Mungu. So wito wa kimungu unaambatana na maelekezo. Mahali popote unapokuta madhabahu, ujue huyo mtumishi amepewa maelekezo na Mungu, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kufanya. Acha kiburi na kupinga. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu. Na unajua mkono wa Mungu wenye nguvu? Mkono wa Mungu wenye nguvu ni mtumishi wa Mungu. Ndio mkono wa Mungu wenye nguvu. Kama unyenyekee chini ya mkono wa mtumishi wa Mungu, unyenyekee chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu, chini ya mtumishi wa Mungu, umemdharau Mungu, umemkataa Mungu, umekataa maelekezo yake, au mtaki Mungu. Kuna watu wanasema mimi bwana, Mungu yuko na mimi tu wakati wote. Mimi sitaji mtumishi, sitaji nini yote kile. Hey, hauna wewe unataka kufa. Maisha yako yatakuwa pale pale. Ndio maana mtumishi wa Mungu hata kama amekosea, wewe usikumhukumu au kumsema au kumteta. Kuna watu wameingia kwenye laana kwa sababu wanasema watumishi wa Mungu, wanawateta. Mtumishi wa Mungu unapopiga naye vita, uwe na uhakika ya kwamba huyo mtumishi wa Mungu, Mungu hata kwa upande wako, hata upande wake. Si unaelewa? Hata kwa upande wako Mungu atakuwa upande wake. Lazima unyenyekee kwake. Wakati fulani Mariamu na Haruni, Musa ameenda kuoa mke mataifa mengine. Maandiko yanasema usioe mwanamke mataifa mengine kwa sababu anaacha Mungu wako aabudu miungu mingine. Musa akaenda kuchukua mwanamke mataifa mengine kwa mataifa. Sasa wakati watumishi, unajua kuna watumishi kama kanisani kidogo ashapaka cheo, mchungaji msaidizi, mwinjilisti, ana kacheo cheo fulani hivi. Mchungaji kama elekeza Mungu peke yake, sisi Mungu alikataa sisi. Pale pale Mariamu akapiga ukoma. Alafu Mungu akamwambia, akasema, akashuka akamwambia, mtumishi wangu Musa nitasema naye ana kwa ana, nitampa maelekezo ana kwa ana. Lakini akiwepo nabii sema naye kwa ndoto, lakini Musa nitamwelekeza ana kwa ana, na yeye umbo langu ataliona, sauti yangu ataisikia. Mtumishi wa Mungu ana maelekezo, anaweza kufanya tofauti, lakini ana maelekezo ya Mungu. Hauruhusiwi kwenda kinyume naye. Ukienda kinyume naye lazima upigwe.
So nikushauri kitu, heshimu maelekezo ya mtumishi wa Mungu, yaheshimu sana, kwa sababu wito wa kimungu unaambatana na maelekezo. Ukienda kinyume naye umeisha, umeisha. Heshimu au maelekezo ya mtumishi wa Mungu. So wito wa kimungu unaambatana na maelekezo. Kitu cha kwanza, maelekezo, maelekezo. So nakushauri tu kwamba jitahidi sana mtumishi anapokuambia kitu wewe unatii. Siku moja mtu mmoja bwana kiongozi alimwambia, bwana, unapotoka hapa hakikisha ushafanya usafi kila kitu hapa. Mtumishi amwelekeza. Akasema ndio nitafanya. Tushaondoka, hakufanya. Maisha yake ni laana sasa hivi, lakini hajui kwamba laana, hajui kwamba laana, yeye hajui. Wewe una mikosi, wewe una nini, unadharau maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Anakuambia kitu unadharau, unataka kufanya. Kizazi cha leo kimepotoka sana. Mtumishi anahubiri hichi, anasema mchungaji wewe anatuhubiri sisi tu, anasema sisi tu. Wewe upenda maisha yako. Mtumishi wa Mungu ana maelekezo ya Mungu. Tii hayo maelekezo uwe salama. Usipotii maelekezo utakuwa salama. Na ndio maana mtu yeyote ambaye atapuuza injili ya Yesu ataipuuza. Baada ya hapo kuna madhara yake. Anasema hukumu ya Mungu iko juu yake. So unapopewa maelekezo mtumishi wa Mungu yatii. Mtumishi anapotoa neno la Mungu madhabahuni limekugusa, nenda nyenyekea, tubu kwa Mungu, kwa sababu maelekezo Mungu hapa maelekezo asemi ya kwake. Tii kile anachokisema mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanataka kuombewa watoke katika maelekezo, hataki maelekezo ya Mungu. Siku mtumishi akiwa anahubiri kuhusu dhambi, hawaji kanisani. Lakini sasa tupokea baraka, pokea nipo upako, pokea sijui nini, wanajazana. Kwa sababu gani? Mtumishi anasema tupokea baraka, lakini akipata maelekezo ya Mungu, kemea dhambi hizo, kuna dhambi fulani kanisani. Wanaanza kuweka makundi. Mchungaji sasa hivi anabidi uzinzi. Wewe maelekezo ukapewa na Mungu, na kama na nakwambia, hata kama madhara ya kutokea, ipo siku ya kutokea madhara. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu mwenye nguvu. Mungu atakusaidia sana. Mungu atakuonekania sana. Mpako wa mafuta wa Mungu ana maelekezo yote ya Mungu. Yeye anajua njia ya kwenda. Wewe hujui njia ya kwenda, yeye anajua njia ya kwenda. Yeye ndiye anakuelekeza jinsi ya kwenda, jinsi ya kufanya, jinsi ya kuenenda. Usipotii maelekezo ya mtumishi wa Mungu, umefeli. Usipotii maelekezo ya mtumishi wa Mungu, umefeli. Wakati fulani Petro wakakaa kikao na watumishi fulani na washirika, wakaandaa kaoza wanavyo walete yale madhabahuni kwa mitume. Hanania na Safira wakaona Petro tu, huyu tukimletea Petro ile fungu atafaidi Petro. Wakati nakubaliana mbele za Mungu, na wakawadhao Petro si mtumishi tu wa Mungu huyu, huyu si mchungaji tu huyu, tukimletea fedha atafaidika. Wameenda kuuza kiwanja, ile wakaikata katikati, na mke wake anaanza safari, anasafiri. Baadaye wanaenda fungu, wanajua Petro si haoni, hajui kitu. Wakaleta pale, akauliza swali, akamuuliza swali, hivi Anania, shetani amekuingia sasa mpaka ukamwambia uongo Roho Mtakatifu? Kiwanja hivyo kwa cha kwako, ulipokiuza haiko mali yako, ilikuwa kwa Mungu. Haukumdanganya mtu wala mtumishi, umemdanganya Mungu. Kwa hiyo adhabu yake nini? Baada ya kusema hayo tu akaanguka chini akafa. Kuna watu mambo yenu yamekufa kwa sababu mmeona mchungaji madhabahuni. Mkitoa sadaka wanatoa sadaka kwa sababu mchungaji haoni, hajui. Fungu la kumi na kula wala nusu. Maelekezo ya Mungu hata ukiyasikiliza. Mchungaji akikupa sadaka wanasema, oh, mchungaji